Habari yako, jina langu ni Marietha. Karibu tena katika YouTube channel yetu. Karibu nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo ninakufundisha nywele nzuri sana na nywele ambayo inasukwa, lakini nifuatilie taratibu mpaka utanielewa. Basi shukrani za pekee zimwendee Mungu wangu. Hakika Mungu ni mwema, tumekutana tena. Sio rahisi kuleta mafundisho, lakini Mungu anatupigania mpaka tunaweza tena. Sasa basi tunajifunza kusuka yeboyebo. Hii yeboyebo yetu ya leo, oh my goodness, tunajifunza kusuka yeboyebo. Lakini hii yeboyebo nataka kichwani kwako ushike vitu vitatu vinne, kama vinne hivi, ya kwamba hii yeboyebo inasukwa kama mbinjuo. Kwa hiyo unavosuka hii yeboyebo yako kichwani kwako jua kwamba unasuka kama mbinjuo, sawa? Kwa hiyo hapa na kuonyesha jinsi ya kusuka kama mbinjuo, lakini pia tunakuja kuwekea rasta kidogo kidogo, na sehemu pia za kuja kuwekea rasta nitakuja kukuonyesha, na sehemu pia za kubana kabisa kidole chako kwa nguvu chini ili upokee nywele nyingine peke yake. Zote hizo nitakuja kukuonyesha. Kwa hiyo kichwani kwako jua kwamba yebo inasukwa kama mbinjuo. Haya, umeona mbinjuo ambavyo tunasuka eh? Unapasua nywele yako, unagandamiza nywele ya katikati kama hivyo ambavyo unagandamiza na kidole gumba. Utagandamiza nywele ya katikati na kidole gumba, utagandamiza pap. Ukishagandamiza unasogeza kidole cha katikati. Hakikisha hii nywele yako unaigandamiza na kidole gumba kama hivyo. Ukishagandamiza na kidole gumba, unasogeza kidole cha katikati, then unatoa kidole cha kwanza kinaenda kupokea huku nywele. Kwa hiyo hii nywele yetu hapa utaiona iko kama mara tatu, ni mbinjuo, sawa? Kwa hiyo unagandamiza ya katikati, ukishagandamiza katikati unaleta kidole cha katikati, unaenda na kidole cha kwanza unapokea huku mwanzoni. Naenda tena nagandamiza na kidole gumba, then nasogeza kidole cha katikati. Umekiona hicho kidole cha katikati, then natoa kidole cha kwanza na kuja kupokea hapa, sawa. Ninaporudi tena upande ule wa kulia, naishika nywele yangu na vidole viwili, nagandamiza na gumba, kinasogea kidole cha katikati, kinaenda kidole cha kwanza. Hili somo la mbinjuo lipo tena, nilishaliweka. Kwa hiyo kama wewe ni beginners kabisa, yani hujui hata kushika nywele, sawa? Kwa hiyo utaenda kwanza utaangalia mbinjuo mpaka uelewe mbinjuo unavyosukwa. Ukishaelewa mbinjuo unavyosukwa, basi utakuja hapa tena kwenye yeboyebo utaangalia, ndipo utapoweza kusuka yeboyebo. Mbona mbinjuo ambavyo unasukwa eh? Ehe, tunaokotea tu sehemu moja kama hivyo, unagandamiza, unatoa kidole cha katikati, unaenda na kidole cha kwanza, unapokea kule. Ni hivyo hivyo kama hivyo ambavyo unaona hapo, ni rahisi sana. Unagandamiza na kidole gumba, unatoa kidole cha katikati, cha kwanza kinaenda kupokea kule, sawa. Kwa hiyo ukiwa unasuka hivi vidole vyako vitatu vya mwanzoni, si unaona hivi vidole vitatu vya mwanzoni ndivyo vinavyopokezana. Unaona vile vingine vimekaa tu kule. Kwa hiyo hivi vidole vyako vitatu vya mwanzoni unahakikisha vinapokezana, ambacho kinaanza gumba, kinasogea kidole cha katikati, kinaenda kidole cha kwanza kama hivyo, sawa eh? Haya, ukija mkono huu tena hivyo hivyo, unaenda na kidole gumba, unasogeza kidole cha katikati, kinaenda cha kwanza kupokea. Basi kwa hapa mbinjuo nitakuwa nimefika mwisho. Sitaelekeza sana mbinjuo, pointi tupate kujua kusuka yeboyebo. Kwa hiyo hapa nimekuelekeza kidogo tu. Kwa hiyo hapa sasa ninaufumua, sawa. Nikishaufumua na kuelekeza sasa jinsi ya kusuka yeboyebo. Natumaini umekuwa umepata idea huko kidogo, sawa. Basi chuo chetu kiko Mabibo, tunapatikana Mabibo. Wale wanaotoka mikoani, hosteli zipo na gharama za ufundishaji ni nafuu sana. Lakini pia ukishamaliza kusoma katika chuo chetu unapata pia cheti, na ukishapata cheti tunakutafutia sehemu ya field, na pia ukifanya field yako vizuri, basi unakuwa umepata ajira hapo hapo. Kwa hiyo ukija kusoma kwetu, jua ajira ni kitu cha kawaida sana, sawa eh? Yes. Kwa hiyo tunaanza kusuka kama mbinjuo. Umeona eh? Kwa hiyo tunasema hivi, ukiwa unasuka hizi yebo yebo unasuka kama mbinjuo, isipokuwa kuna sehemu unasimama unaweka rasta, na hizo sehemu nitasimama nitakuonyesha jinsi rasta yetu inavyowekwa, lakini pata knowledge ya kwamba inasukwa tu kama mbinjuo. Na alafu pia tukiwa tunasuka tunaweka nywele kidogo kidogo. Hakikisha unaweka nywele kidogo kidogo, sawa? Usiwe na haraka ya kuweka nywele kubwa kubwa, sawa? Kwa hiyo tuende pointi kwa pointi. Umeona, tukichukua nywele tunaipeleka kule kwenye vidole viwili vile ambavyo nimesema vidole vinabaki vile kule viwili pap. Ukishaiweka kule unaileta hapa kwenye hivi vidole vitatu vya hapa mwanzoni, sawa? Na ukiwa unaileta hapa, hakikisha hauinui hivi vidole, inapita hapo chini bila wewe kuinua hivyo vidole. Then unakuja kusuka tu kama mbinjuo. Angalia tunavyosuka kama mbinjuo, umeona? Tizama, tunazishika nywele zetu zote, sawa? Nikishazishika nywele zangu zote kama hivyo, nazishika nywele zangu zote, nagandamiza na kidole gumba, then natoa kidole cha katikati, umeona? Natoa kidole cha katikati, nashikilia tena nywele yangu vizuri, then naenda na kidole cha kwanza kama hivyo kuipokea nywele yangu. Angalia mkono huu wa huku unaonekana vizuri kabisa. Angalia, nagandamiza na gumba, then nasogeza kidole changu cha katikati, then kidole changu cha kwanza kinashuka hapo kuokota. Nikishamaliza hapo, nasafisha nywele yangu. Umeona eh? Nikishasafisha nywele yangu, natoa tena vidole vyangu kule mwishoni. Hivi vidole hakikisha unavipata wakati unasuka. Natoa vidole vyangu vile mwishoni kule, naweka rasta yangu. Umeona, nikishaweka rasta yangu naidumbukiza hapa walipo wenzake hapo, na nikiwa naileta hapa walipo wenzake, nahakikisha siachii wala siinui mkono wangu, naipitisha mkono wangu ukiwa vile vile. Nikimaliza sasa, nakuja na suka zangu tu kama mbinjuo, naegemeza na kidole gumba, nasogeza kidole cha katikati. Hichi kidole cha katikati kinakuwa kinaishikilia hii nywele nyingine iliyobaki, ili kidole cha kwanza kiweze kuinuka kuja huku kupokea nywele. Umeona? Angalia tena mkono ule wa kule juu unaonekana vizuri. Nagandamiza na kidole gumba. Nikishagandamiza na kidole gumba, kinatokea kidole cha katikati, cha kwanza kinakuja huku kuokota, then nasafisha nywele zangu. Kwa hiyo tumepata pointi. Tukisuka yebo tunasuka tu kama mbenjuo, isipokuwa kuna sehemu tunasimama tunawekea rasta. Ndio kama hapa tumesimama sasa tunaweka rasta. Angalia, naweka rasta yangu kule kwenye vidole vya mwishoni pap. Nikishaweka rasta yangu kule mwishoni, naidumbukiza hapa ilipo wenzake. Umeona ninavyoiweka hapa walipo wenzake, na nikiwa naiweka hapa walipo wenzake siachilii mkono. Nikishamaliza kuiweka, umeona rasta zangu zote nazishikia upande mmoja. Hapa ziko rasta tatu, lakini nazigawa sasa. Moja nailaza kwa chini na nyingine naigawia kwenye mkono hicho kidole cha katikati, alafu hicho kidole cha kwanza kinaenda kupokea kule. Sawa? Naenda tena, angalia ninavyokuja huku, nakandamiza na kidole gumba, then kinatoka kidole cha kwanza, amini kinatoka kidole cha katikati, then cha kwanza kinakuja kuokota huku. Sasa basi, wakati unakuja kuokota huu mkono wa kushoto, hakikisha hii nywele ya katikati unaigandamiza chini kabisa kwa nguvu, ili uweze kupata zile nyingine pekee yake. Si tunaelewana? Ila utanielewa. Nitafundisha nywele karibia tatu nne, yaani hizi nywele zote ninakuelekeza tu jinsi ya kusuka yeboyebo. Kwa hiyo kuwa makini. Ukiwa makini, nakwambia hivi, unamaliza tu kuangalia hapa na wewe unajaribisha kwenye kichwa chako, amini unajaribisha kwenye kichwa cha mwenzako au unajaribisha kwenye mdoli, unakuwa na umepata knowledge ya kusuka yeboyebo. Tunaelewana? Haya, twende tena. Angalia. Umeona ambavyo nimeshaiweka rasta? Cheki, nazishika nywele zangu zote, naanza kuzigawa sasa. Nagandamiza na gumba, then natoa kidole cha katikati, then kidole cha kwanza kinaenda kuokota huku. Umeona? Nakuja tena. So unaona nywele zangu ziko tatu. Moja, mbili, tatu. Angalia, naanza kuzigawa. Nagawa moja hiyo hapo, ya pili, ya tatu. Umeziona zilivyo? Ehe, nasafisha tena. So unaona ziko tatu. Angalia, wakati ziko tatu, mimi nakuja kuongezea hapa nywele. Nimesema ukiwa unaongeza Hakikisha unaongeza kidogo kidogo, usiwe na haraka ya kuweka nywele kubwa. My dear, hakikisha hauna haraka ya kuweka nywele kubwa. Umeona nywele zangu si ziko tatu hapo, angalia ninavyozigawa. Nagawaje? Nagawa na vidole vyangu wakati nasuka. Umeona ziko tatu? Angalia, nainamisha moja chini, hiyo hapo, naigandamiza hapo chini moja. Then nikishainamisha hiyo moja hapo chini, nasogeza kidole changu cha katikati, kinashika hii nywele ya katikati. Alafu hichi kidole cha kwanza kinakwenda kumalizia kuiokota huku mwishoni nywele ambayo ni ya ngapi? Ya tatu.
So, unaona ambavyo tunaenda kupokea huku? Yes, unapokea hapo na kidole cha ngapi? Cha kwanza. Ukishamaliza sasa hapo, angalia tunavyohama mkono ule mwingine, sawa? Tunaenda na kidole gumba, then tunasogeza kidole cha katikati, then kidole cha kwanza kinapokea. Tizama ambavyo zimegawanyika vizuri kabisa. Safi. Ukimaliza hapo, unakuja kuweka nini? Rasta yako. Angalia rasta ambapo tunakwenda kuweka. Nimesema huku mwishoni kabisa utapata vidole hivi viwili. Umeviona vinavyoonekana vidole viwili? Hivyo vidole viwili kwa ajili ya kuweka rasta yako. Na ukishaweka rasta yako, hakikisha inapita hapa waliko wenzake bila kuachia hivyo vidole vyako vingapi? Vitatu. Ukishamaliza sasa hapa unakuja kusuka kama mbinjuo. Angalia tunavyosuka kama mbinjuo. Umeona? Tunasuka kama mbinjuo. Naegemeza na kidole gumba. Ngoja tumgeuze vizuri. Naegemeza na kidole gumba, naenda na kidole cha katikati. Hichi kidole cha katikati, angalia nywele inayoshika. Inashika nywele ya pili. Alafu kidole cha kwanza kinaenda kuokota nywele ile ya tatu kule. Kwa hiyo unaona tunavyozigawa. Ni nywele zetu tu ziko tatu. Angalia tunavyozigawa. Naenda na moja hiyo hapo na imegandamiza katikati, then naenda kuokota ya kwanza kule. Si unaona ambavyo zinavyoonekana? Yes. Kwa hiyo na ukiwa unasuka unahakikisha unazipata nywele zako hizo tatu tu hapo. Haya, wakati wa kuongezea sasa. Nahakikisha mkono wangu ule kule juu ambao unakuwa ni wa kushoto, natoa vidole vyangu viwili kule mwishoni. Nikishavitoa vile vidole viwili, naiweka rasta yangu pale. Nikishaiweka rasta yangu hapa, naileta mpaka hapa walipo wenzake bila kuachia. Sasa basi, ukiwa unafanya hivyo, ule mkono wako wa kushoto uwege unainuka. Sawa? Ukiwa unainuka unaweza kupata kuweka hii nywele hapa kwa urahisi hapo. Ukiwa unainuka, unaona mkono ulivyokaa, umeinuka, haujaegema kwenye kichwa chake, umeinuka. Kwa hiyo ukiinuka unakurahisishia kuweka rasta kule kwenye vidole viwili ili ije hapa kwa wenzake bila wewe kuachia. Unaona mkono kule unavyokaa, yani ni unainuka. Kwa hiyo na wewe ukiwa unasuka yebo yebo, hakikisha mkono wako huwa huku wa kushoto ambao unakuwa ni wa juu kule, unakuwa unainuka, usiegemeze hapo kwenye nywele kama hivyo. Unaona, angalia jinsi unavyoinuka, yani hauja. Naonaga wanafunzi wangu wengi huu mkono wanaulaza hapa kwenye kichwa, yani wanauegemeza kiasi cha kuegemeza hapa kwenye kichwa
inakupelekea wewe kushindwa kufanyaje, kupata hivi vidole viwili vya huku mwishoni. Kwa hiyo hakikisha haulazi huu mkono wako, sawa, ili uweze kupata hivi vidole vyako vya mwishoni kule, alafu nywele yako iweze kuingia hapa walipo wenzake. Tunaelewana eh? Yes, wewe nifuatilie kidogo kidogo. Nakwambia hivi, nikimaliza kuelekeza hapa, na uhakika utashindwa kusuka yebo yebo. Sawa eh? Haya, tunaenda. Nimesema unazipata nywele zako tatu hizi hapa. Unaona zilivyo eh? Kwa hiyo ukishaegemeza na kidole gumba, kinasogea kidole cha katikati, kinaenda kidole cha kwanza kuiokota huku. Na ukiwa unaokota upande huu wa huku, hakikisha hauokoti na hivi vinyoleo nyoleo vya chini. Sasa maana ya kuto kuokota hivi vinyoleo vya upande huu wa kushoto, unafanya hivi. Unaona ambavyo tumeweka nywele pale, sawa? Ni vidole vyetu viwili, tunakuja kuiweka hapa tena walipo wenzake. Unaona eh? Nisikize kwa makini, kuna kitu na kuongezea hapa. Umeona tunavyoweka hapo, sawa eh? Sasa basi,
Ili usiweze kubebea bebea nywele za kule, unafanyaje? Angalia, naigandamiza hii ya katikati chini kabisa. Nikishaigandamiza chini, nasogeza na hicho kidole changu cha katikati. Angalia nilivyoigandamiza kwa nguvu. Alafu nikija kuibeba, siibebei kwa chini. Mbona ninavyokuja kuiokota hii nywele? Naiokotea kwa huku juu kabisa. Hii mikono yangu haishuki pale chini. Huu mkono wa kulia. Ngoja nitakuelekeza tena. Sawa? Angalia, ili usiweze kubebea nywele zile za upande wa kule. Maana yeboyebo ukiwa unaibia tu vinywele fulani hivi inakuwa haibinuki kuja huku. Sasa nini cha kufanya? Angalia, tunagandamiza hii ya katikati chini kwa nguvu. Tukishaigandamiza kwa nguvu, tukienda kupokea kule, ile ambayo tunakwenda kuipokea kule, hatuipokelei kwa chini, tunainyanyua juu kabisa. Tukishainyanyua juu, tunaipata ikiwa peke yake. Ona, naelekeza tena hapa. Umeona kwenye kuweka rasta hapa, nadhani utakuwa umeshanielewa. Hapa mimi nimehama. Naelekeza sehemu ambayo hutapata kubeba vinyoleo vya upande huu wa kushoto. Sawa? Aya, niangalie sasa vizuri. Unaona ambavyo mwanafunzi wangu habebi vinyoleo vya kule upande wa kushoto. Nadhani ni kwa nini? Kwa sababu nikishaweka nywele yangu hapa, unaona tunaongezea rasta. Ukishaongezea rasta hapa, angalia hii nywele tunavyoenda kuisuka ya katikati, tunaigandamiza chini kwa nguvu, then kinasogea kidole cha katikati, then ninapokuja kuokota huku, umeona anaiokotea kwa juu. Ngoja tena nikuelekeze tena. Hapa kuna kitu nataka upate hapa. Hapa nataka kuna kitu upate hapa wakati wa kubadilisha mkono kwenda kupokea nywele upande wa kushoto. Kuna kitu nataka upate ambacho ni hichi hapa. Angalia, naegemeza kwa nguvu. Nikishaegemeza kwa nguvu hii nywele, angalia ninavyokuja kuipokelea. Naipokelea kwa juu. Umeona? Sishushi kidole changu pale chini. Angalia ninapoipokea. Kwa juu kabisa huko. Kwa hiyo na wewe ukiwa unakuja, ukiwa unaenda kupokea nywele upande ule wa kule kushoto, yani usiende huku chini. Sijui naeleweka Mungu wangu, ngoja nielekeze tena. Angalia hapa. Angalia hapa ninapoelekeza. Nimesema hivi, ili yeboyebo yako iweze kubinuka kuja upande huu mwingine, maana yeboyebo lazima ibinuke. Angalia ninachokifanya. Nagandamiza chini kwa nguvu nywele ya katikati. Then nikija huku, angalia ninapokuja kuipokelea. Siipokelei hapa chini, naipokelea kwa juu. Hapa nakuelekeza tu kwenda kuipokea nywele ili yeboyebo yako igeuke. Usije ukawa umejua kusuka alafu kugeuka inakuwa tena mtihani. Angalia tunavyoipokelea kwa juu. Angalia tu kule ninavyoipokea. Kwa hapa akili yako yote ikae kwenye kupokea. Tizama mimi ninavyoipokea kule. Yani nikishaama mkono huu, angalia mkono huu unavyoenda. Angalia ninapokuja kuipokea. So unaona naivutia kwa huku chini, naivutia kwa huku juu kabisa. Sikubali mkono wangu huu wa kulia ushuke chini kabisa kwenye ngozi. Ngoja hapo, angalia unavyoenda. So unaona? Ehe, yes. Hapo nimeonekanisha vizuri kabisa. Kwa angalia tena nitakapokuonyesha. Angalia, nikiwa nimekuja upande ule wa huku ninavyoenda sasa. Ona, nagandamiza, alafu nikija kuipokea, tazama ninavyoipokelea. Umeona ninavyoipokelea? Naipokelea kwa juu, sishuki kwenye ngozi hapo, ni marufuku. Ukiwa unakuja kupokea upande huu huku wa kushoto, usishuke kwenye ngozi. Angalia ninavyoenda. Tazama, nagandamiza, alafu angalia ninapokuja kuipokelea hapo juu kwenye hiyo yebo yebo. Tofauti na mkono huu wa kushoto unavyokuja huku kulia. Angalia wa kushoto unashuka kabisa chini. So unaona unashuka chini pap, unashuka chini. Umeokota. Tizama sasa huu wa kulia ukienda kule kwa kushoto. Tizama kitu ambacho kinafanyika. Nagandamiza, naipokelea kwa juu. Wow! Kwa hiyo na wewe ukiweza kuipokelea kwa juu hapo, nakwambia hivi, yeboyebo yako itabinuka, lakini pia itakuwa haina manundu, lakini pia itaonekana safi. Kwa nini? Kwa sababu hujachukulia vinyoleo nyoleo kule upande ule wa kushoto. Na kuto kuchukulia vinyoleo, nimekuonyesha ya kwamba ukishagandamiza na mkono huu wa kulia, tizama napokuja kuipokelea nywele imeonekana vizuri kabisa. Yaani huu mkono wako wa kulia usishuke kule upande wa chini.
Unaichukulia tu kwa juu. Umeona huu wa kushoto unavyoshuka? Si unaona unashuka mpaka chini kabisa. Angalia huku tunavyoenda, aona. Tap, unaipokelea kwa juu. Kwa hiyo sijafika kule kwenye mstari kabisa. Umeona? Ehe, angalia tena hapa na kuelekeza. Hii ni namna yeboyebo yako igeuke. Tizama tunavyoipokelea kwa juu. Ukiwa unahama, tizama, tizama tunavyokuja kuipokea. Angalia vizuri, ona. Ona hivyo. Kwa hiyo na ukiwa unakuja ule upande kule wa kushoto, hakikisha unaipokelea kwa nini? Kwa juu. Umeona kama hivyo. Unaipokelea tu kwa hapo juu. Usishuke chini kule. Ni marufuku. Ila mkono wako huu wa kushoto ukishuka huku ni sawa. Lakini unavyoenda sasa hivi, umeona hivyo? Tunaipokelea kwa juu ili iweze kugeuka. Sawa? Basi mahali tulipo ni Mabibo Msikitini. Kozi ambazo tunatoa hapa ni makeup, kusuka, kubana, kuwashing, malemba, saluni yote kwa ujumla tunafundisha. Lakini bila kusahau, wewe ambaye unatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo, tupigie kwa namba hizo ambazo zinaonekana hapo, tutakupa maelekezo vizuri kabisa. Lakini pia unatamani kujiunga na urembo na uko mkoani, usijali, hosteli zipo na kwa gharama nafuu sana. Kwa karibuni sana, mafunzo ni mazuri, wanafunzi wengi wamenufaika na mafunzo. Karibu na wewe uwe mmoja wa kunufaika na mafunzo. Na ukishamaliza kusoma katika chuo chetu, nakwambia sisi wenyewe tunakutafutia sehemu ya kwenda kufanya kazi. Tizama hii yeboyebo imesukwa na mwanafunzi. Huyu anayesuka hapo ni mwanafunzi. Mimi sijahusika mkono wangu hapo. Baadhi ya wanafunzi wangu wanaonijua wanaweza kasema kweli hapo, hiyo sio mikono ya madamu. Nakwambiaje, huyu ni mwanafunzi alikuja hajui hata kushika nywele, lakini leo yeye ndo amekaa anasuka yeboyebo na inaonekana ni yeboyebo. Kwa hiyo na wewe ambaye hata hujui kushika butu, hilo lisikutie shaka. Tupo walimu ambao tunaweza kukufundisha mpaka ukaelewa. Imagine tu hapa kwenye channel yetu una tune na unapata kitu. Je, ukiwepo darasani? Oh my God, kuelewa ni rahisi sana. Sawa, karibuni sana. Mahali tulipo ni Mabibo. Lakini bila kusahau, wewe ambaye unataka mdada, I mean, unataka salunisti wa kukusaidia popote ambapo upo, wewe nipigie na mimi nitakuconnect naye huyo mdada wa kukusaidia. Na uzuri wanapata mafunzo yaliyotukuka. Kwa hiyo hutajutia kupata msichana aliyotoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Sawa? Yes. Basi darasa la keki pia tunafundisha. Karibu. Kwa hiyo hapa tena nitakuelekeza tena yeboyebo. Umeona? Nimesemaje? Ukiwa unasuka yeboyebo, suka kama mbinjuo. Lakini pia ukiwa unasuka kama mbinjuo, hakikisha unaweka rasta kidogo kidogo. Hiyo pointi usisahau ya kuweka rasta kidogo kidogo. Unaweza ukadhani, mimi nikiweka rasta kubwa kubwa ndo nimeweza kusuka haraka haraka. Hapana, weka rasta kidogo kidogo. Mtu anakuambia, je, naomba yeboyebo yangu unichonge. Unadhani kuchonga ni nini? Kuchonga ni wewe kuweka nywele ndogo ndogo. Huko ndio kuchonga. Ukiwa unaweka nywele ndogo ndogo, hii yebo yako lazima itajichonga tu. Si unaona ya kwanza ambavyo imejichonga, eh? Si unaiona? Kwa nini? Kwa sababu tumeweka rasta kidogo kidogo. Kwa hiyo naye nakusisitiza, ukiwa unasuka yeboyebo yako, hakikisha unaweka rasta kidogo kidogo. Haya, lakini pia ukiwa unasuka, hakikisha unasuka kama mbinjuo. Sawa? Haya, nakuelekeza tena hapa. Umeona ambavyo tumeweka rasta kidogo kidogo, eh? Angalia, nakwenda kugandamiza na kidole changu gumba, then nasogeza kidole cha katikati, natoa kidole cha kwanza kuja kunipokelesha nywele yangu hapa.
Narudia tena pale pa kuokota nywele kwa juu ili yebo yako igeuke. Usihofu, nitarudia tena hapo. Sawa? Nimesema mistari mitatu yote na kuelekeza wewe tu mwanafunzi wangu uelewe. Na ukiwa umenielewa, naomba uniachie comment yako hapo, na kama pia hujanielewa, usiache pia kuacha comment. Zote zote niwekee. Wakati unaweka comment, tunajua ni nini ambacho mnapenda na nini ambacho hampendi. Sawa? Yes. Aya, kwa hiyo sasa nimesema ukiwa unasuka hii yebo, unasuka kama mbinjuo, isipokuwa kuna mahali tunasimama tunaweka rasta na kuonyesha tena hizo sehemu za kusimama na kuweka rasta. Lakini pia ukiwa unasuka hakikisha mkono wako ule wa kushoto unainuka. Angalia jamani, mkono huo ulivyoinuka. Umeona ulivyoinuka? Hii haulali hapo kwenye kichwa, ni marufuku. Kwa nini? Nimeona wanafunzi wangu wengine pia huu mkono wanauegemeza hapa kwenye kichwa. Ukiegemeza hapa kwenye kichwa unakuwa huwezi kupata vidole kule, na nimesema vidole kule viwili vya mwishoni vitakuwa vinatoka ili uweze kuweka rasta yako. Ukishaweka rasta yako inakuwa rahisi kufika hapa. Tumeelewana eh? Aya, angalia sasa, tunaegemeza, tunaenda na kidole cha katikati, then kidole cha kwanza kinapokea. Umeona nywele yetu inavyopokelewa kwa juu. Huu mkono wa kulia haushuki chini, tofauti na huu wa kushoto. Angalia wa kushoto unavyoshuka chini. Si unaona wa kushoto unavyoshuka chini? Hey, unashuka pap, umeshuka kabisa, unaokota. Haya, nikishasafisha hapa, nikiweka rasta. Umeona eh? Nimeweka rasta yangu. Na hama sasa upande huu kwenda ule kule, maana sinapokezana mikono. Angalia ninavyohama. Naenda gumba, nasogeza kidole cha katikati. Tizama ninavyoinulia kwa huku. Usimuona huu mkono hauendi kabisa kutafuta pale chini kama huu unavyokuja kutafuta. Angalia huu mkono wa kulia, narudia tena hapa. Hizi ni pointi, ukizishika tu hizi, yani wewe unasuka yebo yebo. Angalia, umeona tunavyoweka pale, inafika mpaka hapa walipo wenzake bila mimi kuachia ili eneo waliko wenzake, inaenda bila mimi kuachia, si umeona eh? Alafu nikiwa naenda sasa kule mkono wa kushoto naofuata, nagandamiza na gumba, nasogeza kidole cha katikati, angalia nywele inavyokotewa kwa juu. Ni marufuku kushuka chini ukiwa kwenye mkono wa kulia, tofauti na wa kushoto. Unaona wa kushoto unavyoshuka kuokota wenyewe. Hapo nimeeleweka eh? Yes. Wa kushoto unashuka chini kabisa kuokota nywele, hiyo ni sawa, ila wa kulia ukiwa unaenda kule, huu hapo wa kulia unaenda kule kushoto, wenyewe ni marufuku, ni marufuku kuokotea nywele kwa chini. Angalia inavyopelekewa nywele yake kwa juu kabisa, ona inavyokuja kuiokotea juu hivyo juu. So unaona haijashuka chini eh? Yes. Kwa nini isishuke chini? Wakati inashuka chini itakupelekea kubeba vile vinyoleo kule, na ikibeba vile vinyoleo yeboyebo yako haitageuka, na yeboyebo inatakiwa kugeuka. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo sasa ni vitu tu muhimu kuvizingatia na kuvifata. Ukivifata hivyo, nakwambia hivi, yeboyebo unaisuka. Yeboyebo sio ngumu hata kidogo. Kama unaweza kusuka mbinjuo, we yeboyebo unaisuka. Na kwa maelezo haya nakwambia hivi, unaisuka. Sawa? Aya, angalia tena. Nagandamiza mkono huu wa kulia, tizama ninavyosuka. Naenda na gumba, nasogeza kidole changu cha katikati, then naipokea. Angalia huku nikiwa naipokea. Umeona naipokelea kwa juu. Huu mkono wangu wa kulia haushuki hapo, haushuki. Angalia wa kushoto unavyoenda. Si unaona kushoto unavyoshuka mpaka kwenye ngozi, tizama. Unashuka mpaka kwenye ngozi, unaokota. Umeona eh? Ehe. Angalia sasa hapa wa kulia, nikishaongeza rasta. Angalia wa kulia, nikishaongeza rasta, kitu ambacho kinafanyika. Mbona nikishaongeza? Kwenye kuongeza rasta si nimeshaelekeza, hautashindwa. Hakikisha unatoa vidole vyako vile vya mwishoni vile viwili, unapata rasta yako. Angalia sasa hapa hii point, usivukwe na hii point jamani. Naegemeza na kidole gumba, nasogeza kidole cha katikati.
Tizama hii nywele ninapokuja kuiokota, si unaona? Huu mkono wangu wa kulia haushuki chini kabisa, ni marufuku. Narudia tena, sawa? Tofauti na huu wa kushoto. Angalia wa kushoto unavyoshuka. Unaona kushoto unavyoshuka mpaka kwenye ngozi unavyokuja kuokota. Tizama, unakuja mpaka kwenye ngozi hapo, umeona? Kuja hapo naokota mpaka kwenye ngozi, unashuka vizuri tu, haina shida. Kidole hicho kimeshuka mpaka chini. Ila sasa ukiwa unaenda upande huu wa kushoto, hutakiwi kuokota mpaka chini. Angalia anavyomletea, ameokotea kwa nini? Kwa juu. Kwa hiyo na wewe ukiwa unahama unaenda upande ule wa kushoto, hakikisha nywele yako unaiokotea kwa wapi? Kwa juu. Kama mbinjuo. Si umeona tunavyosuka kama mbinjuo? Nywele zetu tu ziko tatu, tunadili nazo hapo. Unaenda, unaokota, unasafisha. Hapo tena tumeshamaliza kuweka rasta. Alafu sasa kingine, yebo yebo ukiwa unasuka, ukishajiona kwamba umeshapata size yako ile uliokuwa unaitaka, basi hauna tena haja ya kuendelea kuweka marasta. Hapana. Unaendelea kusuka hivyo hivyo, tayari hapo umeshapata ile size. Issue ni kupata size. Unaweka rasta kupata size ambayo unaoitaka. Leo sisi tumesuka size ya kati. Sawa? Kwa hiyo tumeshamaliza kuweka rasta yetu tunayoitaka, basi hapa sisi hatuendelei tena kuweka rasta, tunaendelea tu kuisuka hivyo hivyo. Kwa hiyo na wewe ukishapata size uliyokuwa unaitaka, usiendelee kujaza marasta. Mayeboyebo hauweki rasta kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unaweka, ukishafika tu umeona nimeshapata size yangu fulani, basi hauendelee kuweka rasta. Umeelewana kwenye section hiyo eh? Yes. Kwa hiyo sasa umeona mwanafunzi wangu hapo nyuma kidogo alivyokuwa anatolea tolea nywele hapo. Kwa hiyo ukiwa makini ukaelewa ile point ya nyuma niliokuwa nimesema kwamba ukiwa unakuja huku na mkono wako wa kulia kama hivyo ambavyo anakuja hapo sasa hivi na mkono wa kulia, ukiegemeza hapo, hii ukiipokea kwa hapa juu, basi hivyo vinywele vya pembeni pembeni vinakuwa huviokoti. Si unaona mwanafunzi wangu anaenda mara nyingi sana bila kuviokota okota vile vinywele vya pembeni, na yebo yebo yetu inageuka. Yebo yebo ni lazima igeuke upande huu mwingine. Tazama sasa anavyosuka. Unaona anaegemeza pale, anaokota. Akishaokota akiwa anarudi kule juu. Wakati unarudi huku juu, hakikisha kwamba nywele yako unaipata hapo juu ukiwa unasuka na mkono wa kulia. Umeona mkono wa kulia, angalia nywele inapochukuliwa. Mimi nadhani mmenielewa. Umeona nywele inapochukuliwa, wewe angalia nywele yake inapochukuliwa ukiwa na mkono huu wa kulia. Tizama. Ni hapo juu pap. Hashuki huku chini. Tizama wa kushoto unavyoshuka. Si unaona wa kushoto unashuka mpaka chini. Lakini wa kulia ni marufuku kushuka mpaka chini. Unaipokea tu kwa hapo juu. Unaipokea tu kwa hapo juu. Unaipokea tu kwa hapo juu. Tumeelewana eh? Yes. Karibu sana katika chuo chetu. Chuo kinapatikana Mabibo msikitini. Lakini wewe ambaye uko mkoani unahitaji bidhaa zote za saluni, kama ni dawa, bodraya, madraya, chochote kinachohusiana na saluni, wewe agiza na Marietha Beauty School, nami nitakuletea popote ambapo upo. Umeona yebo yebo yetu imegeuka eh? Kwa ni lazima igeuke. Sawa eh? Haya, na kuelekeza tena nywele nyingine. Na kuelekeza tena nywele nyingine mwanafunzi, lazima utanielewa. Okay? Nimesema ukiwa unasuka yebo yebo, unasuka kama mbinjuo, isipokuwa unaweka rasta kidogo kidogo. Yaani ninamaanisha nikisema kidogo kidogo. Sawa? Naenda kama mbinjuo, angalia. Gandamiza, naenda naokota. Ukiokota upande, ukiwa unaokota mkono wako wa kushoto kule kule juu, shuka chini, haina shida. Lakini ukiwa sasa unasuka kuelekea upande ule wa kushoto, huu mkono wako hautakiwi kushuka chini. Angalia inavyoletewa nywele, inaletewa kwa juu kabisa. Mkono wako wa kulia ni marufuku kwenda kushoto kushuka chini, lakini kushoto kuja kulia inaruhusiwa mkono wako Kushuka mpaka kwenye ngozi na kuokota nywele. Tumeelewana mwanafunzi? Ukiwa unasuka yebo yebo, hakikisha unapata vidole viwili kule kwa ajili ya kuwekea rasta kama hivyo, na mkono wako uinuke. Ukishapata hivyo vidole viwili, hii nywele itakuja hapa waliko wenzake bila wewe kuachia. Umeona alipokuja wenzake hapo, bila wewe kufanyaje? Kuachia. Ukimaliza unazishika zote nywele zako, unaenda zote, hakikisha unazishika zote mkononi, unaenda gumba, nasogea kidole cha katikati, naenda kidole cha kwanza. Ukiwa mkono wa kulia marufuku kushuka chini, angalia inavyobebewa kwa juu, umeona? Na ukiwa unasuka, ukiwa mkono wako wa kulia kwenda kushoto kule, nywele yako unaibebea kwa nini? Kwa juu. Angalia kushoto kuja kulia, unaona tunashuka chini kabisa. Hii haidhuru. Kwa nini nitangulia kusema kwamba ukiwa unasuka yebo yebo lazima igeuke? Na nini kitacho kusababisha yebo yebo yako igeuke? Ni wewe kuto kuokota ukiwa mkono wako wa kulia kuokota kule chini. Ukiwa mkono wako wa kulia ukienda kushoto unaokota kwa juu. Okay? Naelekeza tena, umeona mkono huu wa kulia tunaenda kushoto. Nikishagandamiza hapa ya katikati, nasogeza kidole changu, angalia ninavyokuja kuiokota, unaona naiokotea kwa juu. Kwa hiyo huu mkono wako wa kushoto unamsaidia kumletea huyu wa kulia, ili nini? Asishuke kuokota okota huko ndani. Asishuke kuokota okota huko ndani. Akishuka kuokota huko ndani ndipo utapobebea vile vinyoleo, na ukibebea vile vinyoleo nywele yako inakuwa haigeuki. Unaona? Kwa hiyo na hii na yenyewe hii ni pointi kubwa sana, usiisahau. Sawa? Angalia tukiwa tunasuka na mkono wa kushoto huku tunashuka mpaka chini, haina madhara. Lakini tukiwa tunaama sasa, tunaamaje? So umeona ambavyo tunaweka rasta. Angalia mkono wangu huu wa kulia unavyoegema hapo, unapokuja kupokea hiyo nywele. So umeona unapokuja kuipokea kwa juu, ehe, tofauti na huku chini. Angalia tofauti na mkono huu wa kushoto unaposhuka nini chini. Ngoja hapa nimeweka vizuri. Tizama inavyopokelewa kwa juu hapo. Pap. Huu mkono wa kulia haushuki kule ziliko nywele nywele nyingi. Unaipokea tu nywele yako kwa hapo juu. Hii inakurahisishia yebo yako kufanyaje? Kugeuka. Na nikasema ukiwa unaweka rasta hakikisha kwamba unapata vile vidole viwili vya kule mwishoni. Na ukishavipata vile vidole vya kule mwishoni, ukiweka rasta yako ifike pale walipo wenzake bila wewe kufanyaje? Kuachia. Yaani ukishashika hizo pointi sijui nne sijui tano hizo, yaani wewe wewe unasuka. Sawa? Unaweka kule, unahakikisha rasta yako umeipata kwenye vile vidole vya mwishoni. Umeona inapopatikana? Na hapa nilisema inapopatikana hapa ni wewe kunyanyua huu mkono, usiulaze huu mkono kwenye kichwa chake. Si inaeleweka? Ila na imani yaani na imani hautatoka bure. Hiyo imani ninayo. Sawa? Angalia mkono huu wa kulia nikasemaje, ukiwa unahama sasa nywele yako ivutio kwa juu. Huu mkono wa kulia ni marufuku kushuka pale. Unaona hapo anaposafisha ni marufuku kufika kule. Kwa nini? Usije ukaokotea okotea vile vinywele vya kule. Ukiokotea vile vinywele vya kule, hii yebo yako itakuwa kama imeshikwa na vile vinywele vya kule, kwa hiyo inakuwa haiwezi kugeuka upande huu mwingine. Tumeelewana? Kwa hiyo sasa unaenda angalia gumba, kidole cha katikati cha kwanza. Tazama ninapokuja kuipokelea. Kwa hiyo ninapokuja kuipokelea, huu mkono wangu wa kushoto unanisaidia kabisa kuinua. Umeona? Angalia hapa. Ngoja nikuelekeze tena. Hapa si tunaweka rasta. Nasema hivi, ukiwa unaweka rasta, hakikisha unapata vile vidole vyako vya mwishoni kule. Ni muhimu. Unaweka rasta yako kwenye vidole vya mwishoni kule, inakuja hapa waliko wenzake. Tazama, inakuja hapa walipo wenzake. Haya, ukishamaliza hapo, unazishika nywele zako zote, unaanza kuzigawa. Gumba cha katikati cha kwanza. Angalia hichi kidole cha kwanza kinapokuja kupokea nywele.
Si unaona ambavyo kiko tofauti na kidole hichi
Cha kulia. Umeona hichi cha kushoto kinapokuja kupokea huku nywele kinashuka mpaka chini, lakini hichi cha kulia wakati tunaenda kule juu, tizama, kinagandamiza nywele yake inapokelewa kwa hapo juu. Kwa hiyo ukiwa unapokelea nywele kwa hapo juu, inakufanya nywele yako iweze kugeuka. Tulirudia tena, yebo yebo lazima igeuke upande wa pili. Usije ukawa umejua kusuka alafu haigeuki upande wa pili. Oh my dear, utakuwa hapo umeharibu. Kwa hiyo ukishajua kusuka na igeuke tena upande wa pili. Namna ya kugeuka upande wa pili ni hapa tu, unazingatia kivipi? Wakati unahama hii mikono yako, nimekuelekeza kwamba sasa hivi tunaenda tunaweka rasta, alafu tukishamaliza kuweka rasta tunaenda kule mkono wa nini wa kulia, tunaufuata ule mkono wa kushoto. Kwa hiyo utagandamiza, alafu utakuja kuipokea hii hapa peke yake, tofauti na mkono wa kushoto unavyokuja chini. So unaona huu wa kushoto unapokea, yani unavuta mpaka chini, lakini unapohama kuja huu mkono wa kulia kwenda kule kushoto, hauchukui nywele kwa chini. Nikisema nywele inamaanisha hizi rasta, angalia ninavyochukulia kwa hapo juu, umeona naivutia kabisa kwa huku juu ili nisiokote okote. Unaona huko anakotoa kotoa, ehe, unaona hivyo anavyovitoa toa ili tusiviokote. Umeona hivyo anavyotoa toa, ehe. Kwa hiyo ukiwa unaiokotea kwa hapo juu, kwa si rahisi kuviokota hivyo vinyoleo, lakini ukiwa mkono wa kushoto huo huko, we shuka mpaka chini, haina shida. Isipokuwa ukiama hapa, unaona unavyohama, tunavyoenda kule pale, pokelea kwa juu kama hivyo inavyopekeleka kwa juu. Kwa nini usiokote vile vinyoleo nyoleo? Ukiwa unaokota huu mkono wako wa kulia, ukiwa unaokota kule mpaka chini, inakusababisha yeboyebo yako isigeuke. Lakini ukiwa unaiokotea kwa juu, yeboyebo yako obvious itafanyaje? Itageuka tu. Tumeelewana? Ehe. Kwa umeona kama hapa mwanafunzi wangu anavyofanya, akiwa anakuja huku mkono wa kulia kama hivyo, anaigandamiza chini, then akiwa anaokota pale anaivutia kwa juu, yani haiokoti kwa chini. Ngoja nitakuelekeza tena. Ona anavyoiokota kwa juu. Tizama mkono huu wa kushoto unavyokuja huku. Unaona ukija huku unashuka kabisa, hicho kidole cha mwanzo kinashuka kabisa chini kwenye ngozi. Lakini akiwa anahama hapa kwenda kule kwenye nywele nyingi nyingi, tizama anavyofanya. Anagandamiza, anaiokota peke yake. Sawa? Ehe, basi mahali tulipo ni Mabibo Msikitini. Wewe mwanafunzi ambaye unatamani kujiunga darasa la urembo, karibu chuo chetu kipo Mabibo Msikitini, lakini tunafundisha kozi mbalimbali ikiwemo swala zima la urembo. Na ukishamaliza kusoma mafunzo yako unapata cheti na ajira pia. Lakini basi usisahau kusubscribe, hakikisha una subscribe, una share, lakini pia kwa mafunzo mengine ambayo unapenda mimi nikufundishe, niandikie hapo kwenye comment, nami nitakufundisha vizuri kabisa. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Nawe kama hujui, hiyo isikutie shaka, ondoa kabisa. Ukifika MARIETHA BEAUTY SCHOOL tutakufundisha na utajua vizuri kabisa. Basi asante kwa kunisikiliza, asante pia kwa kufuatilia mafunzo yangu. Nikiwa na maana, ukiwa na nywele yako nyingine unataka mimi nikufundishe, basi niandikie hapo nami nitakufundisha. Na huo unakuwa ni muonekano wetu wa mwisho. Hii kazi imefanywa na mwanafunzi. Bye, tukutane tena kwenye darasa lingine. Bye bye.
Umeona sasa, na upande wa nyuma tunakuwa tunamalizia kama hivyo ambavyo zinaonekana. Huu upande wa nyuma sijaelekeza kwa maana staili uwaga zinakuja tu. Ukishajua kusuka yebo yebo, kwa kukata hii mikato hiyo haina shida kabisa. Kwa hiyo cha msingi hapo ni wewe kuweza kujua kusuka yebo yebo. Sawa? Ehe. Kwa hiyo nikasemaje, unagandamiza na gumba, then ukishagandamiza na gumba anatoka kidole cha katikati, anabana, then unaenda kuokota upande huu mwingine. Sawa? Kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anaanza. Na ukiwa unasuka, unasuka tu kama unasuka kama mbinjuo. Usiwege unawaza ukasema yebo yebo inasukwaje? Ni kama mbinjuo, haina tofauti na mbinjuo, isipokuwa kuna sehemu tu unasimama unaweka rasta zako. Sawa? Yes, ni rahisi sana na inawezekana. Muona ambavyo tunasuka eh? Ehe, ngoja nikishamaliza kukata mstari hapa nikuelekeze tena hii inayokaribia mwishoni mwishoni, kuelekeze tena kidogo hapa. Kasemaje? Unagandamiza hapo. Ukigandamiza hapo, unakuja unaiokota na mkono wako wa kulia. Wakati unakuja kuiokota hapa, hakikisha kwamba unakuja kuiokotea kwa juu, usiegemeze hapa chini kabisa. Ukiegemeza hapa chini utajikuta unachukulia hivyo vinyoleo, na ukishachukulia hivyo vinyoleo yebo yako inakuwa haiwezi kugeuka. Na yebo yebo ni lazima igeuke. Huwezi ukasuka yebo yebo alafu isigeuke. Tumeelewana? Yes. Kwa hiyo sasa wewe ambaye unajifunza yebo yebo na hauna maarifa ya yebo yebo, sawa? Nenda kwenye mbinjuo, angalia mbinjuo. Ukishapata mbinjuo unasukwaje, unakuja tena hapa unaangalia yebo yebo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ujue mbinjuo unasukwaje, sawa? Ukishajua tu mbinjuo unasukwaje, wewe yebo yebo unasuka, sawa? Umeona, huyo ni mwanafunzi kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL, alikuja hajui kabisa, lakini leo hii amesimama mbele ya kamera na amesuka na ameweza. Kwa hiyo na wewe napenda nikuambia kwamba unaweza, inawezekana. Ukifundishwa na MARIETHA BEAUTY SCHOOL, yani inawezekana kabisa wewe kujua kusuka na ukawa fundi mzuri kabisa kwenye masuala yote ya urembo. Kwa hiyo karibu sana, wai, nafasi ni chache, karibu, kimbilia fursa hii kwa gharama nafuu sana, na wewe pia uweze kuwa na fani. Fani ni ajira na fani huwa haizeeki. Kwa hiyo ukiwa una fani yako, basi kujiingizia kipato ni swala jepesi mno. Ukiwa na nini? Na fani yako. Na fani tunazotoa hapa nilishaziorodhesha huko nyuma. Basi unaona kama hivyo kazi ya mwanafunzi hiyo ameweza. Bye. Jina langu ni Marietha.